Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF, hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF, saidia mafao, usijitoe.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Ijue NSSF. Kipindi cha Ijue NSSF leo tuko katika mkoa wa Mwanza. Tunaangazia mkoa wa Mwanza ambapo NSSF tuna ofisi katika mikoa yote Tanzania bara. Na leo tuko katika mkoa wa Mwanza na hapa tupo katika ofisi ya meneja wa NSSF mkoa wa Mwanza Bwana Emmanuel Kahensa. Tutakuwa hapa akituelezea huduma mbalimbali ambazo zinazotolewa katika ofisi hii, lakini pia kama tunavyojua kwamba zoezi la uhakiki wa wastaafu na wategemezi wa NSSF linaendelea katika mikoa yote Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar tunaendelea kuwafanyia uhakiki wastaafu wetu kupitia ofisi za ZSSF. Karibu sana umsikilize meneja wa mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii NSSF hapa mkoani Mwanza. Karibu sana Bwana Kahensa.
Majukumu ya NSSF kwa mkoa wa Mwanza ni kuhakikisha tunasajili waajiri na wanachama wetu ambao ni wafanyakazi kwa hao waajiri kuwa wanachama wa mfuko wa hifadhi wa jamii wa NSSF. Vile vile jukumu letu jingine ni kuhakikisha tunakusanya michango yote kwa waajiri hao ambao imekatwa kwa wafanyakazi wao na kuhakikisha inawakilishwa kwenye mfuko. Jukumu letu jingine ni kuhakikisha kwamba tunalipa mafao na tunalipa mafao kwa wakati kwa wanachama ambao wamefungua madai ya mafao wenye sifa zinazostahili kulingana na sheria ya NSSF inavyotaka. Jukumu letu jingine kama mkoa wa Mwanza ni kusimamia uwekezaji ambao umefanywa na mfuko katika mkoa wa Mwanza. Kwa sasa mfuko umefanya uwekezaji mkubwa kwenye hoteli, ujenzi wa hoteli ya nyota 5 ambao unaendelea. Vile vile mfuko umewekeza kwenye ardhi ambayo tuna viwanja viko hapa Kiseke Buyombe. Mfuko kwa sasa unazidi kuboresha huduma na mkoa wa Mwanza tunafanya juhudi kuhakikisha waajiri wetu wote tunawasajili katika mfumo wa Employer Portal, ambapo mwajiri anaweza kujihudumia mwenyewe kwa kulipa michango, kuandikisha wafanyakazi akiwa ofisini kwake akitumia mfumo huo wa Employer Portal. Vile vile tuna mfumo wa Member Portal ambapo mwanachama anaweza kuona taarifa yake ya hesabu, vile vile kuboresha taarifa zake binafsi. Kama mwanachama alikuwa wakati tunamwandikisha alikuwa hajaoa, sasa ameoa, basi anaweza kuupload hizo information kwenye huo mfumo. Kwa hiyo tunakuwa na taarifa zake ambazo ni sahihi. Au amebadili namba ya simu ambayo alikuwa anaitumia, basi anaweza kuupdate kwenye huo mfumo wa Member Portal. Mkoa wa Mwanza vile vile tunaendelea na zoezi la uhakiki wa wastaafu wetu ambao zoezi tumeanza nalo tarehe 1 Februari, na tunawahakiki wanachama wetu ili tuweze kuboresha daftari letu lile la pension na kuhakikisha tunawatembelea hata wale ambao hawataweza kuja, tutawatembelea majumbani tuwahakiki na kuhakikisha tunaboresha daftari letu la pension na wao waendelee kupata pension. Vile vile naomba nitoe wito kwa wastaafu wetu kwamba watembelee ofisi zetu kwa ajili ya kufanya hili zoezi la uhakiki na wasiwe na wasiwasi, kwani zoezi hili halichukui muda. Tunatumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA. Kwa hiyo mwanachama anahakikiwa kwa muda mfupi sana na anaweza kurudi nyumbani kuendelea kupumzika na kujishughulisha na shughuli zake ndogo ndogo. Vile vile naomba nitoe wito kwa waajiri wote wa mkoa wa Mwanza wa sekta binafsi kuhakikisha kwamba wanawasilisha michango ambayo wameikata kwa wanachama kwa wakati, Na vile vile kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote ambao wanawaajiri wanawasajili katika mfuko wa NSSF. Na sasa hivi tumeboresha hiyo huduma, kwani mwajiri anaweza kumsajili mfanyakazi hapo hapo ofisini kwake kwa kutumia mfumo wetu wa TEHAMA wa Employer Portal, na hivyo kurahisisha shughuli hiyo bila yeye kuhitaji kufika hapa ofisini. Hivyo natoa wito waajiri wetu watumie huduma hiyo ili kutekeleza takwa la kisheria la wao kuwa waajiri walipa michango na wafanyakazi wao kuwa wanachama wa mfuko kama sheria inavyohitaji.
Ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi cha Ijue NSSF na tumeweza kumsikia meneja wetu wa mkoa wa Mwanza Emmanuel Kahensa akielezea jinsi gani ambavyo huduma zinazotolewa katika mkoa wa Mwanza. Wewe mwanachama ambaye una kero mbalimbali ambayo uko katika mkoa wa Mwanza, usiache kutembelea katika ofisi hii ya mkoa wa Mwanza, utahudumiwa kwa furaha. Lakini tunapoendelea katika kipindi hichi cha Ijue NSSF, tunaenda moja kwa moja kuongea sasa na wastaafu ambao wamekuja kwa ajili ya kufanya zoezi la uhakiki, lakini pia vile vile tutawasikia wakielezea faida ya kupata pension ya uzee. Faida hii itakusaidia wewe, faida hii itanisaidia mimi. Tusikilize jinsi gani ambavyo umuhimu wa kuchangia leo kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Mimi ni mstaafu nikiwa mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF. Nimestaafu tangu mwaka 2019 na kwa sasa naendelea kufurahia mafao yangu ya uzeeni. Lakini siku ya leo nimefika hapa kwa ajili ya zoezi la uhakiki ambao unafanyika kila mwaka kwa mnufaika pamoja na wategemezi. Kimsingi zoezi hili ni zoezi rahisi sana, la haraka na ambalo halina usumbufu. Takribani leo nilipofika katika ofisi hizi za NSSF hapa mkoani Mwanza, imenichukua wastani wa dakika 3 na sekunde kadhaa kukamilisha zoezi hili. Na mambo yaliyohitajika ni machache tu. Nilitakiwa kuwa na kitambulisho changu cha NSSF pamoja na kadi yangu ya NIDA. Na hata kama nisingekuwa na kadi ya NIDA, bado pia walikuwa tayari kunihudumia. Nimepata huduma iliyo rafiki tangu nilipoingia katika sehemu ya maulizo, aliyenipokea na aliyenihakiki. Kwa hiyo nimepata huduma rafiki. Na hii kwa hakika ninahamasisha hata wale wengine wote ambao ni wanufaika na ni wastaafu wasione kama ni zoezi la usumbufu. Ni zoezi la msingi sana, ni zoezi pia la utaratibu na sheria, na ni zoezi ambalo linasaidia shirika kutambua ni wanufaika gani, wapi na wangapi ambao bado wapo na wanastawi na wanastahili kuendelea kupata haki zao za msingi. Kwa hiyo ninawakaribisha tuendelee na zoezi la uhakiki.
Huduma za NSSF sio mbaya, huduma ni nzuri kwa sababu haichukui muda mrefu, haichukui muda mrefu kuhudumiwa. Na nilivyokuwa nikisikia kabla ya hapo, naona ni tofauti kabisa na sasa, maana ukifika unahudumiwa kikweli kweli na huwezi kukaa kwenye mstari, utaambiwa subiri kidogo, na baadaye dakika chache unahudumiwa na kuondoka. Kwa hiyo ni huduma nzuri ambazo nafikiri wafanyakazi wake wanafanya kwa weledi mkubwa.
Pensheni hii ambayo ninapokea ya uzeeni, ambayo ninaipata kila mwezi kwa tarehe ambazo zimepangwa na ambazo hazina mabadiliko makubwa, ni msaada mkubwa sana. Kwanza katika swala zima la kisaikolojia, ninakuwa nikifahamu kwamba ifikapo tarehe fulani kuna kiasi fulani cha fedha ambacho nitapata kupitia katika taasisi ya kibenki ninayoitumia, na hivyo ni rahisi kuweka mipango yangu katika matumizi hayo. Lakini pia msaada mwingine, pamoja na kumaliza kazi rasmi kustaafu, bado inanipa nafasi ya kuhisi kwamba ninatumika, nimetumikia na ninapata mshahara, hata kama si katika kiwango kile ambacho nilikuwa nakipata wakati ninafanya kazi. Lakini pia inanisaidia kukidhi mahitaji yangu madogo madogo na pia kuendelea kuihudumia familia yangu, ikiwa ni pamoja na kuendesha miradi midogo ya kuendesha maisha katika shughuli zangu za kila siku. Ninashawishi kila mmoja ajiunge na mfuko wa hifadhi ya jamii ili aweze kuendelea kuwa na furaha.
Nadhani pia hata watazamaji wananiona nilivyo na furaha. Ninafurahia mafao yangu ya uzeeni na ni msaada mkubwa sana kwangu.
Ninashukuru sana kuona watu wa NSSF kunitembelea mimi ambaye siwezi kutembea, ni mlemavu wa mguu. Nasema asante sana, Mungu awabariki sana wanangu kuja kunihakiki. Nashukuru. NSSF wako vizuri sana. Kwanza kuanzia mafao yangu mimi hayakuweza kuchukua muda, nikawa nimefanikiwa, na mwezi uliofuata nikaanza kupata mafao yangu mpaka dakika hii. Nashukuru sana watu wa NSSF, mko vizuri sana. Mungu aendelee kuwabariki sana. Na sikutarajia kama kuna siku watumishi wa NSSF kama wangeweza kunifata na kuja kuongea nami kama ilivyo siku hii ya leo nyumbani kwangu. Kwa kweli ninashukuru sana. Yaani hii inaleta faraja na nimejisikia hata siku zangu zimeongezeka. Mimi ninachowashauri vijana kwa sasa hivi, mfuko wa NSSF uko vizuri. Ni mfuko unaojali, ni mfuko ambao kwa kweli unathamini maslahi ya mtumishi. Ninawaombeni vijana muendelee kuwa na watu wa NSSF. Ni mfuko ambao uko makini sana, na hasa ukifikia umri kama wa kwangu. Ukifikia umri kama huu ndipo utajua kwamba watu wa NSSF wakoje. Kwa kweli najisikia vizuri, mafao yangu nayapata vizuri sana na nayapata on time.
Kipindi cha Ijue NSSF tunapokuwa tunaendelea kutoa elimu katika mkoa huu wa Mwanza, tumeweza kupata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi ambao wanahudumia moja kwa moja wastaafu pamoja na mafao mengine ya muda mrefu na mfupi. Hebu twende tukawasikilize, tuone jinsi gani wanavyotoa huduma kwa wanachama katika mkoa huu wa Mwanza. Karibu.
Zoezi la uhakiki linaendelea vizuri, wastaafu wanakuja kwa wingi, tumejipanga, vifaa vipo vya kutosha ambavyo vinasaidia kuwahudumia wastaafu kwa muda mfupi zaidi. Mstaafu akija hakai kwa muda mrefu, anakuwa ashahudumiwa ashaondoka. Idara ya mafao tumejipanga vizuri, tunatoa huduma kwa wanachama wetu kwa hali zote, kwa upendo mkubwa, lakini pia tunatoa rai kwa wanachama na tuwakumbusha kwamba huduma zetu zinapatikana ofisini. Mwanachama fika ofisini utapewa huduma. Na pia ni waase wanachama kwamba sisi kama wafanyakazi wa NSSF idara ya mafao hatuna agent sehemu yoyote. Huduma zetu tunazitoa hapo ofisini. Endapo tu mwanachama ndipo una vigezo utapata, utahudumiwa na kulipwa mafao yako.
Usikose kufuatilia kipindi cha Ijue NSSF ili kuendelea kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu NSSF, hususan huduma zake. Pia ni kusihi tu kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania.